Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa kuwa pamoja nanyi wapendwa wafuatiliaji wa vipindi vizuri kutoka hapa RJ Hope TV. Leo ni siku nyingine tena tunapokuja kwa kipindi kizuri cha lesoni juma hili. Niwaalike sote tukaribie na tuweze kumwomba Mungu atuongoze katika somo hili. Tunaomba Mungu wa mbinguni utusaidie, utuongoze katika masomo haya tunayojifunza yakaweze kubadilisha maisha yetu. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Wiki jana tulikuwa nalo somo la 4 katika robo yetu hii ya pili ya mwaka 2022, robo inayozungumza juu ya habari ya kitabu cha Mwanzo na mwanzo wa mambo yote. Tumegundua juu ya habari ya somo la tatu iliyozungumza juu ya urithi wa Kaini na urithi wa Kaini ama Kaini na urithi wake. Tulimwangalia huyu kijana mkubwa ama mzaliwa wa kwanza wa familia ya Adam na Eva, ambao Adam na Eva wazazi wetu wa kwanza waliofukuzwa pale Edeni, walianza kuzaa huyu kijana wao wa kiume Kaini. Tukaangalia jinsi alivyolelewa, alitazamiwa ya kwamba yeye yawezekana ndiye atakayekuwa mkombozi wa kuwarejesha wanadamu, kuwapatanisha na Mungu wao, kukamilisha ule unabii wa Mwanzo 3:15. Na Eva alikuwa na matumaini makubwa, na ndio maana baada ya kumzaa tu Kaini alisema, nimejipatia mtoto mwanaume kwa Bwana, ama nimejipatia mtoto mwanaume Bwana. Lakini mategemeo yao yote yalivunjika ama yaliweza kuishia papo hapo baada ya kugundua ya kwamba Kaini hakuwa ni mzaliwa pekee ama mwokozi wa ulimwengu. Na Kaini huyu cha ajabu alikuja akaasi kwa kutoa dhabihu ama sadaka kinyume na utaratibu wa Mungu. Sadaka iliyokuwa inahitajika ni sadaka ambayo ilikuwa ni wanyama watakaotoa damu. Na Kaini akapewa adhabu, akafukuzwa mbali, lakini Mungu hakuacha kumpatia Kaini wasaa ama fursa na neema ya pili. Kwa baada ya hapo somo letu lilihitimisha kwa kutambua ya kwamba kuna koo mbili katika ulimwengu wa tangu mwanzo, ukoo wa uzawa wa wana wanadamu ama wenye mfano wa mwanadamu ambao ni ukoo wa Kaini na ukoo wa Seti wa wana wa Mungu. Koo hizi mbili ziliishi katika mazingira tofauti. Ukoo wa Seti wa wana wa Mungu ama waliosalia kuwa na sura na mfano wa Mungu, yani wakitunza sheria na utaratibu wa Mungu, walienda wakaishi kwenye nchi za mabonde, na ukoo wa Kaini wakaishi kwenye nchi za vilima vilima kwa takriban muda mrefu, karibia karne 15. Koo hizi zilikuwa zimetengana na kila mmoja ukiendelea kuimarisha maadili yake. Wale wenye maadili mema waliimarisha maadili mema, wenye maadili mabaya waliendelea katika maadili mabaya. Watoto wakazaliwa. Sura ile ya 5 ya kitabu cha Mwanzo inazungumza juu ya ukoo wa Adamu, mfululizo wa jinsi ambavyo waliendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka, tukianza na Adamu hadi tunakuja kumpata Nuhu aliyezaliwa na Lameki. Lameki aliyezaliwa na Metusela, utasoma pale, lakini mstari wa 32 tunampata kijana aliyeitwa Nuhu, na maana ya jina Nuhu limeandikwa kwenye ule mstari wa 29, anasema akamuita jina lake Nuhu akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu. Kwa Nuhu maana yake ni faraja. Kwa kupitia Nuhu lilitazamiwa kuwepo tumaini. Na dunia wakati huo sasa walishirikiana. Sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa hiyo jambo hilo la kuchangamana kati ya wema na waovu liliongeza hatari ya maasi katika ulimwengu wa zama hizo. Ndipo Mungu akagaili. Ukiendelea kusoma hili fungu la 6 la Mwanzo 6, Mwanzo 6 fungu la 6, hata tukianzia fungu la 5, Mungu anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Kwa hiyo amemfanya mwanadamu, lakini mwanadamu ameasi, maovu yakazidi, Mungu akaona. Bwana asifiwe.
Unakumbuka kwenye sura ile ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo fungu lile la 31 linasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema sana, ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo Mungu baada ya uumbaji aliona, alitathmini, akagundua ya kwamba chote alichokiumba kilikuwa kikamilifu, hakina doa na cha kupendeza. Lakini baada ya miaka kupita, dhambi ilipoingia, hili fungu la 5 la Mwanzo 6 anasema Bwana akaona tena. Na wakati huu anaona kitu tofauti. Mara ya kwanza baada ya uumbaji Mungu aliona wema. Mara ya pili hii baada ya dhambi kushamiri, Mungu akaona maovu. Ni mambo haya yanaleta utata. Baada ya hapo Mungu akadhamiria ya kwamba mwanadamu atamfutilia mbali. Na ndiyo somo letu la 4 linasema gharika. Gharika. Na mwandishi ametuelekeza katika fungu la Mathayo sura ya 24 mstari wa 37 kama fungu letu la kukariri, anaposema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Dokezo tu la fungu hili ya kwamba kipindi Nuhu anazaliwa, Adamu alikuwa ameshakufa, kwa sababu baba yake na Nuhu huyu mzee Lameki alipokuwa na umri wa miaka 56 ndipo Adamu alikufa wakati Lameki akiwa na umri wa miaka 56, huyu baba yake na Nuhu. Kwa Nuhu alizitambua habari za huyu babu wa kwanza, huyu Adamu. Alielezwa na baba yake, alielezwa na ndugu zake, alielezwa na mababu zake waliokuwepo wakati ule. Kwa habari alizielewa na akawa mcha Mungu katika zama zake. Na alipofikia umri wa miaka 500 huyu Nuhu tunaelezwa ya kwamba akazaa wana, na wakati huo sasa ndipo akalipokea lile agizo. Lile agizo la baada ya Mungu kugairi, Mungu akatoa agizo. Mstari ule wa 13 wa Mwanzo 6 anasema Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mstari wa 14, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje. Mungu akatoa agizo. Unajua Mungu ni wa pekee, na ndio maana Mungu tunamwita ni wa upendo, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema, Mungu ni wa wokovu. Mungu unajua habari hii inakuja kwa namna gani? Katika mafungu ya Mwanzo Mungu anaeleza akagairi, akasema nitamfutilia mwanadamu mbali. Lakini katika fungu hili la 13 na la 14 linatueleza Mungu anatoa neema baada ya kugundua ya kwamba kati ya wanadamu wanaoishi, kati ya walio wa dhambi wapo watu wake, akasema jifanyie safina. Safina hii ikawa dokezo zuri la wokovu. Na ukiangalia katika mfululizo wa Biblia utagundua ya kwamba katika habari ya mtoto aliyekuwa anaitwa Musa aliyezaliwa katika nchi ile ya Misri miaka ile zama zile za wana wa Israeli, yule Musa tunajua alitengenezewa kisafina na mama yake, kisafina kidogo. Kwa safina hii, neno lile la Kiebrania lilotumika kwa safina ile ya Musa linafanana moja kwa moja na neno la safina aliyoambiwa kutengeneza Nuhu, japokuwa kisafina cha Musa kilikuwa cha kuokoa, kulinda maisha yake, na hata dhana ya safina ya Nuhu ilikuwa na lengo la kuokoa, kulinda uhai, kuwezesha uhai kuendelea kudumu, pamoja na kwamba gharika itakuja. Lakini dhana ya safina inafananishwa pia na sanduku la agano, sanduku lile lenye sheria za Mungu, sanduku ambalo lilionyesha ishara ya Mungu kuwa pamoja na wanadamu. Unajua Waisraeli walipokuwa na lile sanduku la agano lilikuwa linatoa ishara, linatoa uwepo wa Mungu kuwa kati yao. Kwa hiyo safina inafananishwa na habari hiyo. Hata ukisoma mafungu ya Kutoka sura ya 25 mstari wa 22 utaelewa habari hiyo ya kwamba safina ina mguso wa wokovu. Lakini jambo la pekee kuhusu Nuhu huyu, Nuhu aliambiwa katika mstari wa 14, ujifanyie, akapewa amri na utaratibu. Lakini fungu la 22 la Mwanzo 6 tunaona ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu. Kwa hiyo Nuhu anaonyesha Kanuni, sifa ya utii kwa mapenzi na sheria ya Mungu. Aliambiwa afanye, atengeneze safina na akatengeneza. Kwa hiyo maandalizi kwa ajili ya gharika yalifanyika kwa muda wa miaka 120. Nuhu akiendelea kuhubiri, Nuhu akiendelea kuwaeleza watu na watu wakitengeneza ile safina. Katika maelezo ya nukuu ya kitabu cha Ellen G. White cha ya Wazee na Manabii ukurasa wa 92 kinaeleza hivi: Mungu alimpa Nuhu vipimo sahihi vya safina na maelekezo dhahiri kuhusu ujenzi wake katika kila kipengele. Hekima ya mwanadamu isingeweza kusanifu chombo chenye uimara na uwezo wa kudumu kiasi hicho. Mungu ndiye alikuwa msanifu na Nuhu mjenzi mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitoa maelekezo, alisanifu, alibuni. Safina ile ilikuwa ya ajabu. Maelezo ya Roho ya Nabii yanaweza kwamba ilikuwa na orofa tatu na ilikuwa na uwezo wa kubeba takriban wanadamu waliokuwa wanaweza kuishi katika wakati ule. Na cha ajabu ilikuwa na mlango kwa juu ambao ungepitisha mwanga ndani, na vyumba vyake vilikuwa imara, na inaeleza ya kwamba ilitengenezwa kwa mti wa mvinje. Nilipokuwa nasoma, mti ule unafanana miti ya cypress ambayo isingeweza kuoza au kuharibiwa, ingekuwa na uwezo wa kuelea. Kwa hiyo safina ilikuwa na ubora wa hali ya juu, ikatengenezwa kwa kuungwa vizuri kiasi kwamba wanadamu na vitu na vyakula na kila kitu kingeweza kukaa katika ile safina. Kwa Mungu alisanifu, na chombo kile ni chenye uimara kiasi kwamba akili ya mwanadamu wa kawaida asingeweza kubuni chombo chenye upekee wa namna ile. Kilikuwa na mlango mmoja tu ambao tunaona Mungu alikuja akaufunga baada ya kuanza kwa gharika. Kwa hiyo Nuhu aliambiwa jifanyie, naye akafanya. Maandalizi ya gharika yakakamilika. Lakini ukifuatilia maelezo ya Biblia katika sura ya 7 ya kitabu cha Mwanzo, najua habari hii ya gharika imeelezwa kuanzia sura ya 6, sura ya 7, sura ya 8 na sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya 7, mchakato wa kuingia kwenye safina. Bwana, mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama walio wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa hiyo Mungu akamwagiza Nuhu, ingia wewe. Mara ya kwanza Mungu anamwambia Nuhu jifanyie, na mstari wa 22 wa Mwanzo 6 anasema Nuhu ndivyo alivyofanya, akafanya. Lakini katika mstari wa 7 Mungu anamwambia ingia. Sura ya 7 mstari wa kwanza Mungu anamwambia ingia wewe na jamaa yako. Ukisoma fungu la 5 la sura ya 7 anasema Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Unaona kidokezo cha sifa hii ya Nuhu ya kufanya vile Mungu alivyomwagiza. Mungu alimwambia jifanyie, akafanya safina. Baada ya safina kukamilika, Mungu ndiye akatoa agizo, ingia wewe na jamaa zako, na wanyama akabainisha pale ili kusudi kuweza kulinda uhai. Lakini swali la kujiuliza, ndio Nuhu alikuwa mtii, kwa nini Mungu aamue kuwaokoa hao watu wachache, watu kadhaa, watu baadhi? Kitabu cha Petro wa pili, sura ile ya pili ya kitabu cha waraka wa Petro wa pili sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 7. Anasema wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Kwa hiyo lengo la kulinda ni kuhifadhi ulimwengu, kuhifadhi uhai, kuhifadhi uzazi, kuhifadhi mbegu. Mungu alitamani kuokoa ulimwengu. Na ujue ya kwamba takuja kujifunza kitu hapa baada ya kusoma hili fungu ya kwamba gharika inafananishwa na uumbwaji mpya.
Uumbaji mpya baada ya ule uumbaji wa kwanza. Kuna somo la muhimu sana katika lesoni hii. Kwa hiyo lengo kubwa la Mungu kuwaokoa wale watu ilikuwa ni kuhifadhi maisha yao. Sasa angalia kitu hiki hapa. Katika sura ya 7 Mungu anaeleza mchakato wa wanyama na jinsi watakavyoingia kwenye safina. Kuna vidokezo kadhaa unavyoweza kuvigundua ama misamiati na sentensi zilizotumika pia kwenye uumbaji wa sura ya kwanza, yani ule uumbaji wa kwanza. Kwa mfano vitu kama vile mume na mke waingie, na pia vitu 7 7, ukamilifu wa zile siku 7, na pia kuhifadhi uhai, mbegu hai, na pia maneno kama kilicho hai. Kwa mambo haya yanadokeza kitu fulani ya kwamba kumbe gharika, japokuwa Mungu alikuwa na dhima ama malengo makuu mawili ya gharika. Jambo la kwanza ni kufutilia mbali uovu, kuishiriza dhambi, kutokomeza hali mbaya iliyokuwa imezidi. Lakini jambo la pili, pamoja na kwamba Mungu aligairi na kutaka kuwaangamiza, Mungu pia alitoa rehema na neema ya kuokolewa kupitia safina. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana akatoa maelekezo ya kuingiza wale wanyama. Kwa hiyo kitendo kile cha Mungu kufanya vile, alihifadhi upya uhai wa viumbe aliokuwa amewaumba. Jambo lile likamaanisha ya kwamba wameokoka kutoka katika maji, wamekuwa viumbe vipya. Unafananishwa kama uumbwaji mpya. Baada ya kuharibiwa kilichokuwa kimetengenezwa mwanzo, ujua alitengeneza kizuri kikaharibika. Kwa Mungu yule yule aliyeumba ndiye anayeweza kuharibu. Jambo la pekee sana. Mungu ni muumbaji na ndiye anayeweza kuharibu. Mungu anayeumba ndiye yule yule anayeweza kuharibu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 39, unaweza ukasoma pale. Kwa hiyo Mungu ni lazima aharibu kilichokuwepo kabla ili kuruhusu uumbwaji mpya baadaye. Na hata kitabu kile cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza ambalo ndio tumaini letu kinasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Kwa hiyo tunapotazamia mbingu mpya na nchi mpya, tambua ya kwamba hii tulionayo itapita. Nchi tulionayo itapita, na hata mambo yaliyopo yatapita. Nani atayafanya yapite? Nani atayafanya yakome? Ni Mungu yule yule aliyeumba na kuona hiki kilichoharibika ndiye ana uwezo wa kukiharibu na kutengeneza upya. Bwana asifiwe. Kuna somo la muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho. Katika kile kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, yapo mambo na sisi katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu tunayohitaji kuyafia, kuyaacha, kuyaangamiza kwanza ili tufanywe upya. Nayo ni nini? Dhambi inapaswa kuangamizwa katika maisha yetu ili Mungu atujenge na kutufanya upya katika maisha ya umilele. Kwa hiyo jiulize rafiki yangu, ni mambo gani ambayo unatamani kumruhusu Mungu ayaharibu katika maisha yako na pia akuumbe upya kwa ajili ya kumtumikia? Mwisho wa gharika katika ile sura ya 8 ya kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 8 fungu la kwanza, anasema na Mungu akamkumbuka Nuhu baada ya muda kupita. Unajua nani mvua ile ya gharika ilinyesha kwa muda wa siku 40, na baada ya hapo maji, mstari ule wa 24 wa sura ya 7, Mwanzo 7:24 anasema maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Kwa siku 40 mvua inanyesha. Baada ya hapo maji yakatulia kwenye uso wa dunia yote siku 150. Baada ya hapo Mungu akamkumbuka Nuhu. Akamkumbuka Nuhu akiwa mle safinani na wale watu na wale wanyama na wale ndege. Mungu akamkumbuka Nuhu. Neno hili Mungu kumkumbuka Nuhu lina maana gani? Ni zaidi ya kukumbuka kiakili, ni zaidi ya habari ya kwamba Mungu alikuwa amemsahau. Hii inatuashiria nini? Inatuashiria ya kwamba Mungu alikumbuka ahadi ambayo alikuwa amemwahidi Nuhu. Alimwahidi ahadi gani? Katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 Anasema, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkewe na wake za wanao pamoja nawe. Kwa Mungu alimwahidi ya kwamba atamuokoa kwa yeye kuingia katika safina. Kwa hapa anaposema anamkumbuka, analikumbuka agano lake ambalo baadaye atalithibitisha tena. Tutasoma kwenye sura ile ya 9 utaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna jambo la pekee pia Nuhu alilionyesha hapa. Baada ya mvua kukoma, siku zile 150 zikapita, Nuhu akiwa mle, Mungu akaagiza malaika zake ya kwamba toka mle safinani. Sura ya 8 mstari wa 15, Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina. Unajua Nuhu alikuwa wa ajabu. Mstari wa 19 anasema basi Nuhu akatoka. Unaona utii wa Nuhu. Mara ya kwanza aliambiwa jifanyie, akafanya. Mara ya pili akaambiwa ingia, akaingia. Mara ya tatu anaambiwa toka, akatoka. Hii inaashiria nini? Ni uthabiti wa sheria zile zile za Mungu. Maana yake Mungu anaposema twapaswa wanadamu kutii. Lakini katika kutii huko kuna wajibu wa kufanya. Japo tunatenda kwa imani, upo wajibu wa kufanya. Baada ya yale maji kutulia pale, safina inaelea. Na tunaambiwa kwamba ilielea katika milima ya Ararati, ule mstari wa 4 sura ya 8. Anasema maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, yani tarehe 17 mwezi wa 7 ya siku hizo, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Maji yakapunguka hata mwezi wa 10. Ikawa baada ya siku 40 Nuhu akalifungua dirisha la safina. Akalifungua dirisha la safina alilolifanya yeye mwenyewe. Akatoa kunguru. Kunguru akaenda huko na huko, akaangalia maji hayajakauka. Mstari wa 8, kisha akatoa njiwa. Njiwa naye akaenda asione pakutua, akarudi. Akangoja siku 7 tena. Kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama alikuwa na jani bichi la mizeituni. Kwa hiyo akangoja tena siku 7, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena. Unaona huu mchakato. Mungu amemwambia toka safinani, lakini hakutoka mara hiyo. Kwa nini Nuhu achukue hatua za kutoa hawa wanyama kama hatua ya upelelezi, kama hatua ya kuangalia namna fulani maji yamepungua? Unajua, katika habari za kiroho tunayo nafasi ya kuchunguza. Mungu akisema, tunayo nafasi ya kutafakari, tunayo nafasi ya kutenda kama watu ambao tuna akili timamu. Kwa hiyo Nuhu kufanya hivyo iliashiria wajibu wa imani. Tunapokuwa na imani na tumaini, tunao wajibu na sisi wa kutenda katika imani hiyo. Nuhu aliamini ya kwamba Mungu amemwokoa na atatoka, lakini alikuwa na wajibu wa kutenda. Ashumu angalitoka tu ovyo ovyo, angalizama. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo unaweza kuyapima kwenye maisha yako ya kumwabudu Mungu. Unapaswa kuwa na wajibu wa kutenda. Lipo jambo la kujifunza baada ya Nuhu kutoka safinani, lipo jambo alilolifanya. Mstari ule wa 20 wa sura ya 8, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Nuhu alifanya ibada kwa Mungu wake baada ya kuokolewa, baada ya kufanyiwa neema ya kuponywa maisha, Nuhu akatoa sadaka ya kuteketezwa. Tunapaswa kumfanyia Mungu ibada. Tunapaswa kumfanyia Mungu ibada. Lakini somo lingine baada ya hapo, lile sura ya 9, Mungu anarejelea kutoa ahadi zake za pekee za sura ile ya mwanzo. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ndio maana nimekuambia gharika ni uumbaji mpya. Baada ya kugharikishwa vile vitu vingine, Mungu anarudia tena ahadi zile zile za mwanzo alizowaambia Adam na Eva, zaeni mkaijaze nchi. Naam, kila mnyama na katika nchi wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, wa baharini vimetiwa mkononi mwenu. Maanake mvitawale, kama alivyoambiwa tu Adam na Eva.
Lakini baada ya hapo, mstari ule wa 3, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Unajua, baada ya gharika miti yote, maua yote yaliyokuwepo yaliangamizwa. Kwa hiyo yakaanza kuchipua upya, kukawa na uhaba wa vyakula. Walikuwa wameagizwa kula matunda na mboga mboga za kondeni wakati ule wa kipindi cha Edeni. Lakini baada ya gharika vile vitu vikawa vimepungua, ndiyo Mungu akawaruhusu kula wanyama na kula nyama za wanyama, jambo ambalo lilisababisha habari ya kuwa na uadui na habari ya mauaji ya wanyama. Lakini swala hilo halikuruhusu kula wanyama wa aina zote. Biblia imejieleza vizuri katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11, kinabainisha maelekezo ya kula wanyama walio safi peke yake, si wanyama najisi. Mungu alitoa hiyo ahadi ya kulithibitisha agano lake kama ambavyo tumesoma kwenye hili fungu la 9 na sura ya 9 mstari wa kwanza, na ukisoma sura ya 8 mstari wa 21 inasema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kwa hiyo Mungu baada ya gharika aliapa hata igarikisha, hata ilani tena nchi. Na ukumbuke baada ya Adam na Eva kuasi, nchi ililaaniwa. Baada ya Kaini kumuua mwenzake, nchi ililaaniwa kwa sababu ya damu ya Habili. Sasa wakati huu Mungu akasema sitalani tena, nitamwacha mwanadamu, akampatia rehema ya kuokolewa, na wakaendelea kutumaini katika Mungu. Na ndiyo maana lile fungu la 13 la mstari wa 9 akaweka ishara ya upinde. Anasema, mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Kwa hiyo upinde leo ni ishara ya agano, ni ishara ya agano la Mungu ya kwamba hakika atamwokoa mwanadamu. Wapo watu wanaodhani ya kwamba gharika lilikuwa ni jambo la kihistoria, ni jambo tu la kubuni, halijawahi kutokea duniani. La hasha, gharika ni ya hakika. Hata waliofuatilia historia za kale katika nchi za Mashariki ya Kati na maeneo mengine, historia zote zinaeleza chimbuka kwamba hapo kale liliwahi kutokea tukio hili. Na gharika ni uangamivu wa maji wa dunia nzima, si nusunusu, haufanani na mafuriko yanayotokea mahali mahali. Kwa hiyo Bwana atubariki, Bwana atutie nguvu, tuendelee kuithibitisha, kuijifunza na kuiamini ahadi ya agano. Mungu wetu ni wa upendo, ndivyo alivyojifunua hata leo, japo fungu letu la kukalili lile la Mathayo sura ya 24, tuhitimishe kwa kuisoma lile fungu tena. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 30 na Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 36 na 37 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwaje? Walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue. Mstari ule wa 39, wasitambue hata gharika ikaja. Kumbe hata leo katika wakati wetu hivi, kama ilivyowatukia watu wale wa zama za Nuhu, walipewa maelekezo, walielekezwa ya kwamba gharika itakuja, lakini kitu kimoja kilichofunika akili zao ni anasa za dunia. Wakasahau maarifa ya Mungu, wakasahau maelekezo ya Mungu, wakawa wakila, wakinywa, wakiendelea kusherehekea maisha ya ulimwengu huu.
Wa mwisho wake hawakutambua, gharika ikaja ikawakuta. Leo hivi yapo mambo mengi ya kuweza kutuburudisha, ya kuweza kutufanya tujisikie tunaishi kwenye ulimwengu huu, lakini habari njema inaendelea kuhubiriwa kila kukicha. Tunapaswa kutambua. Na Biblia inasema kila unalolifanya, unapokula, unapokunywa, unapotenda jambo lolote, lifanye kwa utukufu wa Mungu, naye atakutia maarifa. Mungu na atubariki, Mungu na atutie nguvu, Mungu na atusaidie katika hili. Na katika somo lile la 5 tutakuja kuangalia juu ya chimbuko la mataifa yote na Babeli na mnara wa Babeli. Bwana awe nanyi, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa kutusaidia. Tumejifunza mengi juu ya ahadi ambayo ulithibitisha kupitia Nuhu, ahadi ya kuhifadhi uhai. Leo nasi tunahitaji neema yako. Kila mmoja wetu aliyesikia somo hili, mpatie neema katika maisha yake, umpatie rehema ya kuweza kuokolewa, ili safina ya wokovu wako ikaweze kumbeba kila mmoja wetu anayekuamini wewe. Tunaomba hayo ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Amen, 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 amen. Amen. Pamoja ya Chicago. Adakina.
Shika salo kasoro robo.
Ikizidani mkuu.